Update kutoka hapa Global TV Online, madereva wengine zaidi ya 150 wakwama nchini Zambia. Muda mfupi baada ya madereva wa malori wa Tanzania kukwama nchini Malawi, habari mpya ni kwamba madereva wengine wa Kitanzania wa malori yaliyobeba magogo kutoka nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wamekwama kwa zaidi ya siku 90 nchini Zambia. Madereva hao wamekwama katika maeneo ya Kasumbalesa, Chililabombwe na Nakonde nchini humo, sababu kubwa ikielezwa kuwa wamezuiwa na mamlaka ya mapato nchini Zambia ZRA kwa maelezo kwamba magogo waliobeba hayajatoka nchini DRC. Hali hiyo imesababisha usumbufu mkubwa kwa madereva hao ambao sasa wanaishi kama wakimbizi huku wakikosa huduma muhimu sambamba na kuisha kwa vibali vyao vya kusafiria.
Asalamu alaikum. Hapa ni Kasumbalesa na hapa ni mgomo wa madereva katika swala zima la kutatua mgongano uliopo hapa Kasumbalesa kuhusiana na gari za magogo. Na moja kwa moja tunamleta kwenu mzee aweze kuelezea zaidi. Mzee, karibu.
Haya, asante. Asalamu alaikum. Mimi kwa jina naitwa Rajabu Mrisho Singano, kwa niaba ya madereva wenzangu tuliobeba magogo kutoka Kongo. Hii ni kilio chetu kuonesha ni unyanyasaji wa aina gani jinsi tunavyonyanyasika katika ardhi ya Zambia. Tuko boda ya Kasumbalesa na Kongo. Sisi tumefika hapa boda tuna zaidi ya siku 30. Tumekwama hapa tukiwa tunaambiwa kwamba mzigo tuliokuja nao haijulikani ni jinsi gani wao wana wasiwasi nao. Sisi tumekuja na magogo ambayo tunatokea Kongo, tuna vibali vyote kamili vilivyokamilika, lakini tangu tumefika hapa ni kusikia tu kwamba kesho kesho kuondoka, kesho kesho kuondoka. Hapa tunateseka, kilio chetu, afya zetu mpaka sasa hivi zimeshaharibika, hatuelewi, kila mtu ana maradhi ambayo hayajulikani. Mavumbi kwa mavumbi hapa, vyoo vinasumbua watu, tuko zaidi ya 1000 na kitu, lakini vyoo viko kama 6. Ukifika chooni mkae foleni, muanze kusubiriana. Hali ya hewa ni mbaya ya vumbi, hali ya matumizi ni ngumu hapa. Mpaka sasa hivi tumeshakwama, kila gari hakuna chakula. Kilio chetu kwa serikali, tunaomba itufanyie kazi. Sisi tumekwama zaidi ya siku 30, hatuelewi tunaondoka lini. Tumekuja tunajua tuna siku 30, lakini hatujui tunaondoka lini. Kwa hiyo tunaomba serikali ifuatilie jambo hili kwa kina. Kipi kinatuacha hapa tunazidi kukaa wakati documents tuko nazo na magari hayaondoki? Wameshafungua milango ya nyuma wakaangalia magogo kweli sawa, wakahakiki kila kitu na wamefunga siri, lakini mpaka leo bado ruksa haijatoka. Kwa hiyo kilio chetu magari hapa unapotuona ni madereva pamoja na magari tulionayo haya hapa ni kilio, kwa sababu tuko wengi, kila mmoja atatoa mawazo yake jinsi serikali ya Mama Samia ya Tanzania, sisi ni wananchi halali wa Tanzania ambao wote ni madereva, tunaingiza kipato cha taifa, lakini mpaka leo kimya. Zaidi ya siku 30, taarifa zetu ziko kwa balozi na tunatoa kwenye vyombo vya habari, mpaka leo hatujui nini kinaendelea. Asante.
Ndugu jamii, tunashukuru kwa hichi ambacho tunachokiona hapa.
Jina.
Kwa jina naitwa Kudra Idi Kombo. Mimi ni dereva katika madereva wenzangu 150 ambao tumebeba magogo kutoka Kongo. Ndani ya kutoka Kongo, hatima yetu tulikuwa hatuelewi ni ipi. Ndani ya kufika hapa tumekaa zaidi ya siku 30. Ufumbuzi hatuna, bali tunakaa tunaambiwa leo mtaondoka, kesho mtaondoka. Mpaka sasa hivi hali tulizonazo ni hatarishi. Mpaka sasa hivi tuna wagonjwa wapatao karibuni 10, hatuelewi kwamba tunawasaidia namna gani. Tulikuwa tunaomba vyombo vya habari na wakubwa wa nchi yetu ya Tanzania kujua hichi kilio cha Watanzania ambao wako Kasumbalesa wanavyoteseka. Madereva kwa madereva tumezidi kuchangishana kutokana na huduma mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi hali zetu zimekuwa duni. Misaada kutoka kwa matajiri wetu hakuna, maelekezo yoyote kutoka kwa matajiri zetu hakuna. Tunamshukuru tajiri mmoja ambaye anaofuatilia hili zoezi Na kwenda paka kwa waziri na paka kufika Dodoma. Kidogo huyo anatupa changamoto ya kujua siku gani tunaweza tukapata hatima. Hatima tuliyokuwa tunaiomba katika vyombo vya habari na serikali yetu itutafutie ufumbuzi wa kujua hawa Watanzania wanaishi vipi Kasumbalesa na watatoka lini. La, washushe mizigo yao, watupe gari zetu tutembee, ili tusizidi kuathirika. Kama mwenyekiti alivyozungumza kwamba vyoo ni vichache, sehemu tunazoishi ni sehemu za vumbi, mazingira hatarishi tu, gari zetu zinaibiwa. Tunapoingia kulala, kuna watu tayari walishaibiwa mafuta, kuna watu tayari maspea madogo madogo wameshaibiwa. Kwa hiyo tunaishi katika mashaka. Ndani ya siku 30, hata wewe ukiwa ni mlinzi unaambiwa ulinde, itapitiwa tu siku mbili, lazima utalala. Utakapolala, kulala ni ndani ya kifo, hautojua kwamba ni kitu gani ambacho kitakachoharibiwa. Kwa hiyo naomba uongozi wa sekta ya serikali ya Tanzania na mheshimiwa balozi aliyoko Zambia, hili jambo asifikiri ni jambo dogo. Ndani ya Watanzania 150 wako sehemu hatarishi.
Global TV Online imezungumza na mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa malori wadogo na wakati TAMSTOA, Chuki Shaban, ambaye naye alikuwa na haya ya kueleza.
Sasa naomba kuitaarifu serikali kwamba mpaka hapa tulipo, baadhi ya wamiliki wa malori na baadhi ya madereva wanahitaji kugoma, lakini tumejaribu kuzuia mgomo sababu bado serikali tuna imani italifanyia kazi ili swala na kupata utatuzi. Kwa hiyo magari 400 yaliyoko kule Zambia na madereva 400, lakini pamoja na matajiri walioko Tanzania wana mpango wa kugoma baada ya kuona miezi mitatu hakuna jibu linalopatikana. Lakini tunafanya juhudi kubwa sana na tumewaomba sana kwamba wasigome, kwa sababu tuna imani na majibu mazuri ambayo tutayapata kutoka serikalini. Tuna imani kabisa tutasolve hili tatizo.
Sasa kilio chenu hasa ni nini?
Kilio chetu, kuna choo matundu 6 inatumika kwa watu 400. Kuna vijana wawili, madereva wawili wamepigana visu, wanagombania mahala pa kulala. Kwa hiyo wanaishi kama kuku, wanaishi maisha ya shida. Madereva hao wana familia zao, wanahitaji kurudi majumbani, wana familia zao, wanahitaji kurudi nyumbani kwenye nchi ya Tanzania. Sasa wako kule wamezuiwa na haieleweki ni lini wataondoka kule. Huu ni mwezi wa 3 sasa, na sababu hasa ya wao kuwepo pale haipo, ilionekana ni vibali. Vibali vimepatikana, lakini bado wamezuiliwa. Kuna fununu fununu tunaambiwa kuna watu wanajitokeza kwamba wanataka labda dola 500 500 kila gari. Hatuna udhibiti nazo, hatuna udhibitisho, tunasubiri tuone mwisho wake itakuwa ni kitu gani. Ndio maana nakwambia leo tumekutana ili tuweze kukaa kikao cha dharura hiki, tuone nini kinaendelea, na ikiwezekana tutainuka hapa kuelekea Zambia kwenda kukaa tukaone kule hali halisi inakwenda.
Ungejitambulisha jina na wewe ni nani kwenye hii?
Mimi ni mwenyekiti wa wamiliki wa malori wadogo na wakati, naitwa Chuki Shabani, mwenyekiti wa TAMSTOA Tanzania Medium and Small Truck Owners Association. Asante sana. Asante sana.
Global TV inaendelea na jitihada za kufikia mamlaka zinazohusika ili kujua hatua zilizochukuliwa mpaka sasa kwa ajili ya kuwasaidia madereva hao. Kwa taarifa zaidi, mtazamaji wa Global TV Online, unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Imesomwa nami Felista Masai.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji wa Mafuta ya Alizeti Tanzania TASUPA inaandaa msafara wa kibiashara kwa wasindikaji wa mafuta ya alizeti kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mji wa Lubumbashi kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba 2021. Msafara huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kupitia mradi wa SADC EU TRF. Tunawaalika wasindikaji wenye uwezo wa kuhudumia soko la DRC.
Wekeza katika uzalishaji wa alizeti, jenga uchumi wa Tanzania. Twenzetu Lubumbashi.